Mojawapo, nina furaha vibaya mno, yaani nina furaha ya kupitiliza kwa sababu naona sasa chama changu kinaenda kuanza upya demokrasia, sio ile demokrasia ya zamani.
Kipi hasa kilikufanya usipate usingizi, usilale hata kwa tone mpaka kuhakikisha kwamba mshindi anapatikana?
Kwanza tumetengeneza demokrasia Afrika. Hakuna chama ambacho kimewahi kufanya uchaguzi wa wazi kama Chadema hapa Tanzania na Afrika nzima. Cha kwanza kilichonifanya nisilale katika watu wawili ambao walikuwa majiant, mwenyekiti na makamu wake, na makamu mwenyekiti na mgombea mwenza. Yaani katika nafasi hizo chama kilikuwa kiko moto sana. Yaani kilikuwa moto sana. Hakuna Mtanzania ambaye nikikupa asilimia waliolala ni 10, lakini asilimia 90 watu wamekesha.
Chadema ni miongoni mwa chama ambacho kinazungumza sana juu ya mabadiliko kila itwapo leo, na hichi ambacho mmekifanya siku ya leo na kupata mwenyekiti mpya baada ya miaka 20 ya Freeman Mbowe, unaiona mabadiliko ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na safari ya kuelekea kushika dola?
Naiona sana. Tena ni mapema tu, ni asubuhi tu. Yaani naiona nyota njema. Kuna wakati mtabiri Sheikh Yahaya alisema kutakuwa na nyakati atakuja kutokea kiongozi mwanamke na ataongoza kwa muda mfupi. Sasa kwa wakati huu tunakokwenda, naona zile ndoto za Sheikh Yahaya zinakwenda kutimia. Ni kwa zaidi na kwa macho na kwa Watanzania wanachokiona. Sasa hivi chama hiki kinaenda kutoa mkombozi kwenye taifa letu.
Chadema ni miongoni mwa chama ambacho kina imba mabadiliko kila itwapo leo. Umetoka Lindi, Ruangwa kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Kile ambacho umekifuata hapa ndicho ambacho kimekuwa ndani ya moyo wako?
Ya. Tena labda nikwambie, mimi ni mtu wa mabadiliko. Lissu toka amepigwa risasi na Magufuli, sijawahi kumpa nobe shilingi ya kumpa pole. Pole yake ilikuwa nakuja kumpa leo. Nzuri zaidi, mwenyekiti aliyostaafu leo Freeman Aikaeli Mbowe, kwa mtu yoyote mjumbe wa mkutano mkuu kama alifuata mahojiano ya Salum Kikeke na Aikaeli Mbowe, ilithibitisha wazi kwamba Mbowe alitulazimisha wajumbe wa mkutano mkuu tumchague Tundu Lissu na sio yeye.
Freeman Aikael Mbowe. Ndio.
Kama ulifuatilia.
Nilifuatilia lakini sio kwa upana zaidi.
Labda nikukumbushe. Salum Kikeke alimuuliza Mheshimiwa Mbowe, unaona kuna athari gani itatokea mara baada ya uchaguzi kufanyika? Chama kitapata athari ya aina gani? Mbowe alijibu hivi: nimesikitishwa kitendo cha Tundu Lissu kuchukua fomu tena ghafla mwishoni kabisa, kwa sababu Tundu Lissu ni mahiri sana, kiongozi mzuri sana na ni mpambanaji, nampenda sana Tundu Lissu. Sasa endapo wajumbe watanichagua mimi Mbowe, itakuwa tumemkosa Tundu Lissu, sababu atakuwa mwanachama wa kawaida sana, yani kama kuuza ndizi nini, umeelewa vizuri? Lakini kama wajumbe wakinichagua Tundu Lissu, basi mimi nitaendelea kubaki mjumbe wa kamati kuu. Kwa hali hiyo, kwa mazungumzo hayo, mimi nikatafsiri kusema kwamba Mbowe kumbe anatulazimisha wajumbe wa mkutano mkuu tumchague Tundu Lissu ili wote wawepo kwenye kikao cha baraza kuu, cha kamati kuu.
Mumchague.
Mimi ni kweli kwamba nimeondoka na furaha, na sio mimi peke yangu, chama kimeondoka na furaha. Timu Tundu Lissu tumeondoka na furaha. Kwa tuko vizuri.
Kwani bado utimu hupo mpaka hivi sasa?
Sasa hivi ni chama, lakini timu ndo imezaa chama. Sawa. Kwa sisi timu Tundu Lissu tumekizaa chama tena kwa namna nyingine.
Kwa Chadema unaweza kusema imezaliwa upya kuanzia leo.
Imezaliwa upya kuanzia leo na kuendelea.
Unaiona safari ya kwenda kushika dola?
Haswa tumebakisha miezi kadhaa.
Asante sana. Huyo ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bi Alex Msama akiweza kuzungumza kwa upande wake. Anasema yeye amekesha hapa bila kulala hata tone, na hakika kile ambacho alikuwa amekisubiria kimekuwa, kwa sababu yeye alikuwa timu ya upande Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini pia kikubwa zaidi amesema kuanzia hivi sasa utimu wote umekwisha kabisa, Chadema wote wanakuwa ni wamoja. Lakini pia tumesikia kile ambacho amekizungumza mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akiwataka sasa wanachama wa Chadema kuweza kwenda nyumbani baada ya kuimaliza kazi. Mambo mengine yatafuata.
Na utaratibu wa chama kama ilivyozoeleka. Nikiripoti kutoka hapa Mlimani City, mimi Geoffrey Moses Kalunduka kutoka Jehova Jireh TV.